Haleluya, mtu wa Mungu. Ni wakati mwingine na saa nyingine ambayo Mungu amenipa neema nije niseme nawe, na kwa kadri ya vitu mbalimbali ambavyo naweza nikawa na jaribu kuviona kwenye jamii na najaribu kujiona mimi mwenyewe na najaribu kuona mambo ambayo yanatakiwa au system ambazo zinatakiwa zibadilike kupitia mimi. Wakati huo huo najaribu kujiangalia mimi nakuwa najionaje, na vile ninavyojiona ni kitu kinachoweza kunifanya nifike wapi. Ndicho kitu ambacho muda mwingine kinakuwa kinanipa shauku mara kadha wa kadha kuja kuongea mbele yako, si kwa sababu nina utaalamu wa kuongea kiprofessional, bali kwa sababu nimethubutu katika mambo machache, na natamani wengi wetu tungekuwa tunapenda, tunaweza au tunataka sana kuthubutu, au maisha ya kuthubutu kingekuwa ndicho kipaumbele, ndio namna ambayo tunatamani tufanane nayo. Leo nimekuja kuambia mtu ni mawazo anayowaza. Mtu ni mawazo. Wakati fulani nilikwambia kwamba ndoto anazoota mtu ni vipaumbele vyake. Lakini pia pamoja na hayo ni kwamba wazungu hawaoti ndoto usiku. Wazungu wakisema "I have a dream" hawajaota usiku, wameota mchana, macho makavu. Ndoto kwao ni malengo yanayowazika, yanayopangika, wanayojua nitapita wapi, nitakanyaga wapi, nitafanya nini. Ndoto za Kiafrika na ulimwengu wa walokole ambao nilikwambia kwamba walokole wanakuwa wanasema Mungu amenionyesha katika ulimwengu wa roho, kumbe ndoto na vipaumbele vyake vimemuonyesha katika ulimwengu wa kuwaza au kuona vitu visivyo na matokeo yote. Nimekuambia mara nyingi sana, hata ndoto unaweza ukaota usiku ni ndoto ambayo lazima yaweko mazingira yanayoonyesha kuna namna za ile ndoto kufanikiwa. Lazima viweko vitu vinavyoonyesha hii ndoto inaweza ikafanikiwa kwa namna moja, mbili, tatu. Mtu huyu anaweza akapita maeneo moja, mbili, tatu. Mtu huyu anaweza akakanyaga maeneo moja, mbili, tatu. Katika kitu mimi huwa naamini kwenye hatua. Naamini kwenye hatua. Wakati na nyakati mbalimbali nitakusomea vitabu kadha wa kadha, iwe ni kwenye Biblia na vitabu vingine ambavyo huwa navipenda. Kuna kitabu nakipenda kinaitwa Mtumishi Mwaminifu wa Yesu, kimeandikwa na Bwana William MacDonald, na nimekuwa nikikisoma kwenye chaneli yangu, japo nilisoma tu vipande viwili, lakini nitaendelea kukisoma mpaka kukimaliza kwa ajili ya watu wanaweza wakawa wanahitaji ufahamu na maarifa mbalimbali. Yule bwana anaelezea kwamba wakati wengine walikuwa wanazembea, lese wanalala, wako watu walikuwa wanatafuta hatua kwa maumivu mengi, kwa uvumilivu wa hali ya juu, kwa namna fulani ya kuchuchumilia sana. Kwa hiyo mimi nikwambie, mtu wewe unaweza ukawa sawa na mawazo yako. Yaani kama kuna kitu kuokoka, kufanya kwako ibada ungepambana sana, ni kuokoka na kufanya ibada, kubadili mawazo, kubadili vipaumbele. Nakwambia my dear, mawazo na vipaumbele vyako, vitu ambavyo umeviweka ndo priority, kipaumbele, yani vyenyewe kila siku lazima ufanye. Ukivibadili hivyo, nakwambia utajikuta wewe ni kiumbe tofauti sana, kwa sababu unajua, kwa mfano fedha si kitu kibaya, ni kitu kizuri, lakini fedha unaweza ukaitafuta fedha hiyo hiyo ikawa kitu kibaya, kwa sababu unaweza ukaitafuta ukitumaini itakupeleka na mahali ambako haifiki hiyo fedha. Kwa tafsiri hiyo peke yake utaitumaini zaidi ya uwezo wake, utaitazama tofauti, utafikiri inafika mahali fulani, kumbe haifiki. Hatimaye mwisho yote utaitegemea sana, lakini baadaye itakuja kukuangusha, haitakufikisha kule ambako ulitaka ikufikishe. Ndio maana nimekwambia hivi, mtu ni mambo anayowaza. Hebu badili kuwaza, badili kuwaza. Yaani omba sana maombi. Mimi katika maombi huwa naomba Mungu, Kuna kitu anakiita akili. We Mungu ni akili. Naombaga sana niliposikia kuna baadhi ya watu kama akina mtumishi Alex Mwangosi wa Singida, mtumishi Alex Mwakibete wa Kiwila, wanasema wanaombea akili. Mtumishi Alex Tewele wa Songea anasema anaombea ufahamu. Sema bwana, mwanadamu ni hapa kichwani hapa. Hapa pana process kila kitu ambacho hivi viungo vinasukumwa vikafanye, vinakimbizwa. Hapa pana uwezo wa kumfanya mwanadamu afanikishe mambo haraka au polepole. Mwanadamu ni mawazo, anawaza nini? Anawaza kwa uzito kiasi gani? Anawaza kwa hisia kiasi gani? Anaona uwezekano gani wa mambo kubadilika kupitia yeye? Mwanadamu ni mawazo. Hebu jaribu maombi, ibada zako zibadili mawazo, zibadili namna unayowaza kichwani. Maombi, ibada unazofanya zibadili mawazo. Mwanadamu ni mawazo, mwanadamu ni mawazo. Kama waamini nakwambia, siku nyakati wenyewe tulikuwa nawaza mawazo, kwa hatujui kwamba mawazo hayo ndio yaliotuacha wanyonge na dhaifu. Wakati fulani mimi hapa niko Dar es Salaam, wakati fulani nilikuwa na nyakati nyingi za kujiuliza, mimi ni mtoto, mimi ni mtoto na miaka michache nitaongozaje wazee? Lakini kumbe shida ni mawazo unayowaza. Yaani ukiwaza mawazo ambayo sio sahihi, utaamua au utanena maneno ambayo sio sahihi. Ukiwaza sahihi, utanena sahihi, utatenda sahihi, na hatimaye siku hata siku utajikuta unayo hatua bora na bora zaidi katika Kristo Yesu na katika neema yake ya milele. Mimi nikutakie wakati mwema na uzidi kujishughulisha na mambo kadha wa kadha, iwe kwa maombi yako, iwe kwa kazi zako, iwe kwa vitu mbalimbali utakavyogusa. Hakikisha vinabadili mawazo na mtazamo au saikolojia ulionayo. Neema na baraka ya Kristo Yesu izidi kuwa pamoja nawe. Tukutane wakati mwingine ambapo nitakujia kuhitaji kuongea mawili matatu pamoja nawe na kuzidi kuimarisha kwa namna moja au nyingine. Kristo awe pamoja nawe katika jina la Yesu, amen.